Katika hali nzuri kabisa na tunaendelea na programu zetu kama ilivyo ada.
Na pengine wachezaji wale waliopata majeraha ama waliopata majeruhi katika michezo ya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, hali zao zikoje na wanaendelea vipi?
Na tunashukuru Mungu, hali zao zinaendelea kuimarika kama ulivyoona kikosi cha jana cha Kenya kilikuwa na Joash Onyango, alianza kwenye first half, kwa hiyo kwa maana hiyo ameimarika kwa 100%, lakini na hata kikosi cha Uganda palikuwa na Lwanga hakuanza, lakini alianza pia naye alipata kwenda, lakini na hawa ambao walikuwepo huku wameendelea vizuri na daktari tayari asharuhusu kufanya mazoezi na wanaendelea kufanya mazoezi pamoja na kikosi. Kwa kiujumla hali ya majeruhi kwetu iko sawa, na unavyomwona Kennedy Juma jana alijumuishwa kwenye kikosi japo hakuwa miongoni kwa wachezaji walikuwa wamecheza, lakini kuwepo kwenye benchi, kwa maana yake yuko sawa 100%. Madaktari wa timu ya taifa wamejiridhisha kwamba kama mwalimu anaweza akamtumia, anaweza akamtumia, na ndio maana akawa amejumuika kwenye kikosi kile, lakini pia amejumuika katika kikosi ambacho kimesafiri mchana huu kuelekea kule Benin kwa ajili ya mechi ya marudiano. Kwa hiyo kiujumla hali za majeruhi yetu ziko sawa kabisa.
Na vipi lojistiki zote kuelekea mchezo wenu wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao mtacheza Oktoba 17 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule Botswana, pengine mambo yamekaa vipi?
Tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba mchezo utakuwa tarehe 17. Hiyo sasa ni tarehe official ambayo wao wenyeji wetu wameconfirm na CAF wametutumia sisi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya taratibu za maandalizi kama ilivyokuwa.
Maanake hivi sasa tunafahamu baadhi ya wachezaji wapo katika timu ya taifa na wengine wapo kambini, pengine hii inamuia ugumu kiasi gani nanyi Simba kwa ujumla wake mmelitazamaje?
Of course ni kweli inakuwa ngumu kwa sababu unapokuwa na kikosi kipana kama cha Simba unakuwa na plani zako, na endapo wachezaji wanakuwa wengi namna hii wameondoka kwenda kwenye majukumu mengine, kwa namna moja au namna nyingine plani zako kidogo zinakuwa zinayumba. Lakini yote kwa yote, sisi ni timu kubwa, tunatakiwa lazima hilo tulitambue na tuendeane na hali ambayo ipo. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kwenda na programu zake kwa wachezaji waliobaki, akiangalia kabisa kwamba muda ambao watakuja kujiunga wale wengine hautakuwa rafiki sana, ataangalia ni jinsi gani anaweza kufiksi wale waliokuwepo kwenye national team na hao wengine, ili twende sawa. Lakini kimsingi tuko sawa tu, hakuna maathiriko ya hali kubwa, kwa sababu hii yote tunafahamu kwamba ukubwa wa kikosi ndio hufanya haya yatokee.
Sawa, huyu ni mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Abbas Ali, akielezea jinsi ambavyo kikosi chao kipo. Swali zuri ambalo umemuuliza kweli kweli hapo kuhusiana na wachezaji hao ambao wamekwenda kwa ajili ya majukumu ya timu zao za taifa.
Ndio.
Lakini pia tulijadili kidogo kuhusiana na hili kwamba huenda ikawa ni nafasi ya wao kupata mengine mazuri zaidi kutoka huko, experience, wanaelekea katika mchezo ya kimataifa zaidi pia. Kwa upande wa timu yao, karibu Chaz.
Ni faida kwa Simba kwa upande mwingine, kwa sababu ukiangalia hapa katikati Simba tangu walipotoka kucheza na Dodoma hawajapata mechi ambayo ni strong kama kipimo cha mwisho kabla hajakabiliana na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo wachezaji leo umeona kuna wamecheza mechi asubuhi na kituo cha Cambiaso. Hii ni yote mwalimu anajaribu kutengeneza fitness ya mechi kabla ya kuwavaa Jwaneng. Kwa hiyo kitendo cha wachezaji wao kupata nafasi katika timu zao za taifa, tumeona Lwanga amecheza, wachezaji kama Peter Banda, Duncan Nyoni wote wamecheza, Joash Onyango jana. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kina faida kwa mwalimu, na upande wa Stars wamecheza kina Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kundi la wachezaji takriban 7 wa Simba wamepata nafasi ya kucheza dhidi ya timu ambazo ziko strong na mechi ambazo zimewapa wao ufiti wa kuelekea katika mchezo wa Jwaneng. Kwa hiyo wakipata na hizi mechi za marejeano, kwa upande mwingine itakuwa ni faida kwa Simba, kwa sababu kwa klabu ni timu ambayo wapo kila siku, mwalimu anafahamu na wanafahamu mwalimu anahitaji kitu gani kuelekea katika mchezo wa Jwaneng. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwao, na ndio maana hata mwalimu kama umeona lengo la kuitaka mechi na kituo cha Cambiaso ni kutaka kuongeza ufiti wa mechi ambao tayari wachezaji wake wengine wameshaupata katika timu za taifa. Kwa hiyo kwa upande mmoja ni faida kwa Simba, lakini labda changamoto kubwa ambayo pengine mimi naona inaweza ikawaathiri Simba ni masuala ya logistics, kuwapata wale wachezaji wakati wa kwenda safarini, sababu kuna wengine wanaenda kumaliza mechi nchi za mbali, kwa hiyo wanaweza wakaungana na timu wakiwa Botswana, lakini kwa maana ya mbinu na ufundi sione kama wanapata pigo kubwa sana kwa wachezaji kwenda timu za taifa,
Ya, na ni kweli masuala ya logistic hapo, kwa sababu ukitazama kwa mfano kama Peter Banda na Duncan Nyoni watasafiri kuelekea Ivory Coast katika mchezo wa marejeano. Yes, changamoto, pana changamoto
ambayo mechi yenyewe inachezwa tarehe 11.
tarehe 11. Kwa hiyo 11 pale wakimaliza 12 ndege yani
Itakuwa changamoto kweli kweli.
Lazima mipangilio yote Simba itakuwa ameiweka sawa.
Lakini uzuri si ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana kikosi kipana, bila shaka hakuna mistake ambayo inaweza ikatokea kwa ajili ya kuwafanyia replacement hao wachezaji.
Unaweza ukawa na kikosi kipana lakini una wachezaji muhimu ambao unawahitaji kwenye baadhi ya michezo au kwenye mechi. Kwa hiyo itadipendi na hizo logistic, lakini kwa hichi ambacho kinafanyika, na ukiangalia Simba walikuwa na pre-season nzuri na michezo imekuja baada ya mechi mbili. Kwa hiyo ina faida na hasara. Faida yake ni kwamba kuna majeruhi ambao ni wa muhimu ambao wako Simba wanapata muda wa kurecover.
Sure.
Lakini hasara yake ndo kama hizi geographical situation ya Kiafrika. Wenzetu Ulaya ni rahisi, ndege, treni ni rahisi kufika kuliko sisi. Sina wasiwasi sana na fitness, sina wasiwasi na chochote kwa sababu ni mechi mbili tu baada ya pre-season. Huwezi kusema wachezaji wana mchoko, wachezaji wana nini. Ni ile tu kuungana pamoja, na kama mwalimu amewapa mechi Simba leo asubuhi, maana yake anazidi kuweka fitness nzuri na ile match time kwa wachezaji, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina replace mechi hiyo inajulikana. Hata mfanye mazoezi ya aina gani, wa mazoezi ya wachezaji kwa wachezaji hayanaga intensity au nguvu inayotumika kwenye mechi. Kwa kama amewapa mechi na Cambiaso, na Cambiaso inajulikana ni timu ambayo inaweka mpira chini. Najua umepata mechi nzuri Simba, na hao ambao wako timu ya taifa kila mtu ameona. Onyango ameona kilichofanyika, tumeona kilichofanyika jana, tumeona kina Banda leo, tumeona wakina Mwenda, Mzamiru, wote wamepata game nzuri ambayo kama kilevo wamepata game ya level ya juu kuliko hata mechi ambayo ndio kukutana nayo huko ya CAF. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mradi tu logistics zifanyike, kama ni tiketi za mapema zifanyike, kama kuunganisha ndege kufanyike mapema ili kikosi kizima kipatikane, mwalimu awe na option zote, kusio na excuse kwenye mechi hiyo inayokuja.
Kabisa kabisa.